Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu akiwa katika sura yake natural kabisa. Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wanajikubali sana. Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wanajikubali sana. Ni mtu ambaye haoni haya kujiposti bila makeup, haoni haya kujiposti bila filter, haoni haya kuposti akiwa gym, akifanya mazoezi, haoni haya kuposti katika engo ambazo zinaonyesha kabisa kwamba hapa bwana hana makalio, hana nini, mgongo umelingana na kiuno, haoni haya. Yani Zuchu ni moja kati ya wadada ambao wanajikubali sana. Hawana haja ya kuanza kuedit, kutengeneza makalio mara sijui nini nini. Hakuna haja. Unaona bwana. So ameweza kupost hapo ka picha kake katika sura yake natural hapo. Huku akiwa amefunga zake nywele mabutu. Alafu huyu tu akaja akaandika kwamba Zuchu akiwa natural, no makeup wala filter. Hivi ni mzuri eh? Akaja akasema kwamba shavu hilo, zamani mtoto akionekana hivyo wanasema ana safura. Huyu akaja anasema kwamba kama karamba chumvi shingo, kwamba yani kama karamba chumvi shingo sasa. Huyu akaja akasema kweli kabisa, zamani Zuchu alikuwa anaonekana ni mtu mwenye safura. Huyu akaja akasema du, hebu usinichekeshe jamani. So huyu hapa anasema eti zamani Zuchu mtoto akionekana hivyo basi wanasema ana safura, mashavu. Huyu akaja akasema nikiwa kawaida hata mimi na kwamba nikiwa kawaida tu hata mimi namzidi, kumbe jamani eh. Huyu akaja akasema nyani haongei, kwamba nyani haonagi kundule. Huyu akaja akasema kweli kabisa, pitia kwenye akaunti yangu uweze kuniona vizuri, mimi namzidi Zuchu mbali mno. Huyu akaja akasema kwani ni kitu cha ajabu? Kumzidi kwani ni kitu cha ajabu? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba wewe unaonaje, amependeza? Anasema kwamba wapange line wale wengine bila makeup alafu utajua. Anasema Zuchu she is so beautiful. Unaona bwana kwamba ukitaka kujua kwamba Zuchu ni mzuri ni mrembo, wapange line na mastaa wengine, hapo ndipo utajua. Kwa sababu kwamba ndio ni mzuri sana Zuchu. Anasema kwamba wa mama Khadija Kopa, anasema kwamba Zuchu wa Mondi hana makeup wala nini. Kwa sababu kwamba Beyonce wetu mzuri sana, hajui kujichubua na kapenda bure. Yakaja akasema anatuma shavu twa kichawi. Ndio anatuma shavu twa kichawi. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mzuri lakini shavu lake bwana du. Kwa sababu kwamba mzuri akawa na kichwa mviringo saa kiazi kama kiazi mbatata. Yakaja akasema kwamba huyu ni mrembo bwana. Kwa sababu kwamba ni mzuri Zuchu. Kwa sababu kwamba Tanzania komenti zenu mbovu. Kwa sababu kwamba Dazu mwenye rangi yake adimu. Kwa sababu kwamba amevimba kachafu ile, kwamba amevimba machafu. Machafu ndo mashavu eti. Kwamba amevimba mashavu ila ni mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba tena na kuacha mbali sana wewe. Kwa sababu kwamba jamani lips tu nazipenda. Kwa sababu kwamba ni mzuri sana alafu anaga mambo mengi Zuchu wa watu. Kwa sababu kwamba Zuchu hajafanana na mama yake hata kidogo, kafanana na shangazi yake kwa kweli, hata macho yake Bi Khadija kayakosa. Allah ni fundi sana. Kwa sababu kwamba mzuri kushinda kuhaza. Anasema poda za nini, yupo poa kabisa. Anasema ni mzuri kushinda kuhaza, kuhaza sijui ndo nani. Kwa sababu kwamba yes, she is so beautiful boy. She is so beauty, okay. Yakaja akasema kweli usiingilie uzuri, ingilia kweli usiingie uzuri, ingia bahati. Kwa sababu kwamba naomba hii picha iende mjini zaidi, watu wajue kama uchawi upo. Kwa sababu kwamba hata haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba bado akokwa kwamba bado ako kwa filter. Anasema na bado sura ni ngumu. Kwa sababu kwamba jamani jamani, mimi nilibaya sijui akitoka usingizini anakuaje. Kwamba jamani mimi nilibaya sijui akitoka usingizini anakuaje. Do, hapa kaandika sentensi mbili kwenye sentensi moja. Kwa sababu kwamba unaweza usitie voko ukikutana naye.
Akaja akasema mashavu kama safula. Huyu akaja akasema kwamba wa kawaida sana huyu, kwa sababu kwamba hakuna kitu hapo, kwa sababu kwamba shikamoo makeup. Huyu mwingine akaja akasema she is so cute, kwa sababu kwamba kazuri kabisa, kwa sababu kwamba she is a natural beauty, kwa sababu kwamba ni kazuri sana, kwa sababu kwamba ana mashavu ana kwamba na hivi ana nene ana eh? Mwingine pia akaja akasema natural beauty, kwa sababu kwamba beautiful mashavu sasa, kwa sababu kwamba na mashavu twake kama puto, kwa sababu kwamba kazuri kenyewe, she is a queen, she is a beautiful, mashallah, mzuri. Huyu akaja akasema kwamba I like and comments on, kwamba like and comment on my page. I will truly appreciate you. Anasema let's grow together and I will do the same. Mwingine pia akaja akasema he jamani, kwa sababu kwamba mzuri mashallah, kwa sababu kwamba gain now, kwa sababu kwamba du sura ka goti, kwa sababu kwamba yuko normal tu, kwa sababu kwamba mimi namuona wa kawaida, kwa sababu kwamba beautiful. So hapa kuna wengine wanamuona Zuchu wa kawaida, wengine wanasema ni mzuri. Kwa sababu kwamba tena na kuacha mbali sana wewe, kwa sababu kwamba jamani lips tu nazipenda, kwa sababu kwamba ni mzuri sana, alafu anaga mambo mengi Zuchu wa watu, kwa sababu kwamba Zuchu hajafanana na mama yake hata kidogo, kafanana na shangazi yake kwa kweli, hata macho yake Bi Khadija kayakosa. Allah ni fundi sana. Kwa sababu kwamba mzuri kushinda kuhaza. Anasema poda za nini, yupo poa kabisa. Anasema ni mzuri kushinda kuhaza, kuhaza sijui ndo nani. Kwa sababu kwamba yes, she is so beautiful boy. She is so beauty, okay. Yakaja akasema kweli usiingilie uzuri, ingilia, kweli usilingie uzuri, lingia bahati. Kwa sababu kwamba naomba hii picha iende mjini zaidi, watu wajue kama uchawi upo. Kwa sababu kwamba hata haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba bado akokwa, kwamba bado ako kwa filter. Anasema na bado sura ni ngumu. Kwa sababu kwamba jamani, jamani, mimi nilibaya sijui akitoka usingizini anakuaje. Kwamba jamani mimi nilibaya sijui akitoka usingizini anakuaje. Do, hapa kaandika sentensi mbili kwenye sentensi moja.